Wa ASOV TV tunasalimu sana na tunawapenda sana sana sana. Leo tumetembelea mtaa wa Cibitoke, tuko na mama hapa ambaye anafanya kazi zake za kila siku, ambaye anajishughulisha na kazi ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, ili mradi aweze kujisongesha mbele yeye na familia yake. Tuna mambo mengi sana ya kuongea naye, lakini mambo mengi ambayo tutaongelea leo tunaongelea sana sana kuhusu biashara zake zinaenda vipi, na hiki kipindi ambacho tupo kwa siku hizi kwake anakiona vipi. Wapenzi wa ASOV TV, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona tuko hapa mtaa wa Cibitoke, niko na kina mama hapa ambaye anafanya kazi yake ya kila siku, kazi ndogo ndogo na kujishughulisha na kazi ndogo ndogo, ili mradi aweze kuiweka familia yake na yeye pia. Kabla ya kuanza kipindi chetu, acha tumpe nafasi aweze kuwasalimia wapenzi wa ASOV TV.
Nawasalimia wapenzi wa ndugu zangu.
Mama, kazi zako zinaenda aje?
Kazi zangu zinaenda mzuri.
Ukitizama ni kitu gani ambacho kinapenda kukusumbua sana kwenye hizi kazi zako za kila siku?
Hii kazi yangu ya kila siku kenye kinanisumbua ni mie makara yako bei, mafuta yako bei na vijumba viko bei, lakini napigaga hivyo hivyo nihangaika kama ndapata na 200 za kununulea watoto.
Kwenye familia yako kuna familia kubwa, kuna familia ya watoto wangapi?
Niko na familia ya watu wa sita.
Tukitizama kwa sasa kuna virus ambayo inatembea dunia nzima, nchi za Ulaya, za Marekani, hata Afrika Kusini, hata Afrika Mashariki kuna ugonjwa wa coronavirus ambayo unatembea sana, lakini tunamshukuru Mungu kwenye nchi yetu ya Burundi haujawahi kufika. Kuna nchi nyingi ambazo wamefungiwa saizi hawafanyi kazi. Kama mfano ikitokea sisi wanatuambia tusifanye kazi tukae ndani, wao unaona tunaweza kufanya nini na tutaipokelea vipi?
Tunaweza kufanya soko. Nilileta mai ya kunawa ndio haya wenyewe wanakuya kunishorea wananawa. Niliwapa mai wananawa. Nilikuwa nileta vidogo tatu. Kwanza usubuhi waisha nawa huo vidogo.
Wamevunua wamemaliza. Okay. Na ikitokea sasa waseme tusitoki tena ndani, soko zote zikafungwa kama nchi zingine tunavyoona wanafanya, soko zote zifungwe, watu waambie tukae ndani hizo siku 40 kama wanavyofanya sehemu zingine, wewe unahisi utaishi aje na familia yako?
Tunaweza kukufa na njaa.
Kitu cha unaona kifanyike ni nini?
Tufanye suku juu ugonjwa usitufikiria kwa kwetu Burundi.
Unahisi sababu ambayo inafanya coronavirus iwe haijafika Burundi ni kwa sababu sisi ni wasafi sana?
Ndio.
Okay. Unaweza ukawaambia nini watazamaji ambao wanatizama kipindi? Unaweza kuwaambia nini au kuwafariji au watu ambao kwa hizo nchi ambazo saa hizi hawawezi kufanya kitu chochote?
Naweza kubambia wakiwa wanafanya suku wananawa na sabuni.
Na kitu kingine, yani mfano useme mimi naweza kuwafariji, naweza nikawaambia hivi, huenda Mungu ndo anaweza kila kitu, tuombe tu sana, alafu Mungu naye atajua cha kufanya ni nini.
Tuombe sana, tubakie tunaomba kila siku usiku na mchana. Juu hii corona virus isifike hapa kwetu Burundi.
Yes, wapenzi wa ASOV TV, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vya ASOV TV, kama mnavyoona, kama mlivyosikia, anasema mfano ikifikia tutakufa tu na njaa, hamna solution nyingine. Lakini kitu mimi ningewaambia watu wangekuwa tu wanakaa wako tayari ya wanakaa na store ndani kwao chakula, maana inaweza ikafikia hata kesho, kesho kutwa unasikia na sisi tutoki nje, tukae ndani tufanye makazi zetu, yaani tusiruhusiwi kufanya kitu chochote, soko zifungwe. Lakini watu wakishakuwa wamejipanga vizuri itakuwa ni kitu rahisi sana. Tukienda kinyume na hayo mambo ya coronavirus, wewe ukitizama kuna kina dada wengi ambao hawafanyi kazi, wanakaa, na kuna kina dada wengi ambao wanapata ujauzito bila hawajafunga ndoa. Unadhani sababu inakuwa ni nini?
Sababu bila uyafunga ndoa hata Na bwana naweza kukufukuza. Ukienda kumshitaki hakuna kwenye utaenda kumshitaki. Ukienda kukomini wanafika wanamwambia hakuna, hauna neno, hakuna kenye mtaongea na huyu bwana wako juu amkuandikisha.
Wewe unawaambia sasa kikubwa waandikishe.
Nawaambia kikubwa wakuwe wanaandikisha mkomini.
Na huyu mwanaume ambaye mwanamke anaweza kumwambia waandikishe afu anakataa, wewe unahisi ni kwa nini?
Akikatala wanafika wanaachana basi, wanaachana wazima.
Kama akikuwa ishazaa naye sasa?
Kama akishazaa naye anamfuatilia basi, anaandikisha mtoto wake walizala naye.
Wapenzi wa ASOV TV, tunawashukuru sana, tunashukuru sana wapenzi watazamaji, watu ambao wamechukua muda wenu na kukaa na kutazama vipindi vya ASOV TV. Msisahau kufanya subscribe, like, share na comment.